Naam, sina shaka ni mzima. Karibu sana kama kawaida, kila asubuhi unapata wasaa wa kuweza kufahamu yale ambayo yameandikwa kwenye nakala za magazeti Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Nami nipo hapa kwa ajili ya kukufahamisha habari kubwa ambazo hii leo zimejitokeza katika magazeti hayo. Nianze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa hii leo ni ile ya Mbowe, vigogo 8 jela miezi 5. Watiwa hatiani kwa makosa 12 kati ya 13. Ipo hiyo, hilo ndo habari ambayo imepamba gazeti hili la HabariLeo. Vyama vya siasa vyaanza kuhakikiwa, lakini pia Mbatia asema tujifunze kwa Lowassa na Sumaye. Katika gazeti hili ukurasa wa mbele ipo hiyo. Lakini pia mawaziri SADC kukutana kwa video, hofu ya corona. Undani wake taarifa hizi umesheheni katika gazeti hili la HabariLeo. Upande wa michezo, Kapombe arejeshwa Stars, lakini pia Simba hasira zote kwa Singida na Emil awaza ubingwa wa FA. Ipo pia ya michezo yote yafutwa huko Italia. Katika gazeti hili leo utaweza kufahamu kinago baga cha taarifa hizi za michezo, gazeti la HabariLeo. Upande wa gazeti la Daily News ipo inayohusiana na hukumu ya Mbowe na wenzake kwa kina kabisa imeandikwa na gazeti hili. Lakini pia ipo inayoonyesha Jaji Mutungi juu ya uhakiki wa vyama vya siasa. Pia gazeti hili limeandika taarifa hiyo, na rasmi mikutano ya SADC kwa njia ya video kwa kina pia hakikisha unapata nakala ya gazeti la Daily News. Waziri Mkuu ataka daraja la Kiegea kuanza kufanya kazi, miongoni mwa taarifa ambazo hii leo zimeandikwa. Upande wa michezo, Simba kurejesha wimbi la ushindi, lakini pia Balama asikilizia wito Stars la Kapombe, Banda waitwa tena, Serengeti Boys yaitoa Liberia. Ni katika ukurasa wa michezo gazeti la Daily News utaweza kufahamu kwa kina kabisa. Hakikisha unapata nakala yako. Kwenye nakala ya magazeti haya kuna matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni. Ukipata nakala yako utaweza kunufaika nayo hayo ili uweze kufahamu tenda mbalimbali ambazo zinatangazwa na magazeti hayo. Mimi naitwa Brown Jonas, asante na siku njema kwako.